Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kimbi, eti mko wapi?
Sijaogopa. Kwani hapo ni wapi?
Yenyewe tuko kwa feri. Nimeleta huyu msichana kienyeji akuja aone Shakahola ndio ile pale nyuma, na hii ndio feri.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli katika relationship ya Oga Obinna na Dem wa Facebook, na hii ni baada ya Dem wa Facebook kuweza kureact on a certain video ambayo imeonyesha kwamba there is trouble in paradise, na hivi sasa shaamua hataki Oga Obinna for good na amemwendea mtu mwingine, na hii ni baada ya video ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa shared pale na NGC Nairobi Gossip Club, ambayo waliweza kuicaption na kusema hivi: "Kenyan lady explains how should support her boyfriend during tough times." Na huyu mwanadada alienda mbele na kusema kwamba she believe in growing together life. If a person analeta 50 bob, pia naye anafaa kuleta 50 bob, yani ana contribute na wanasaidiana. Na akaenda mbele na kusema kwamba she believes akijituma naye anajituma to build something. She wouldn't advise fellow ladies to go for older people juu wako na do, juu pia hao before wapate hiyo do waliweza kupitia mahali fulani, na yeye anataka kupitia that point wakiwa pamoja na huyu boyfriend wa kwake, ndiposa waweze ku make it in life. Tazama hii video kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Dem wa Facebook aliweza kureact na kumwaga mtama kwenye kuku wengi.
I'm out. But as long as anafanya job, anajituma, mi nitakaa.
You provide for your man when he's down?
See, okay, I'm working and maybe my man amepoteza job or something. I'll have to stand up kwa hiyo relationship as the man for the time being until he's right back on his feet.
Wadau, jinsi ambavyo umemsikiza huyu mwanadada anasema kwamba ni vyema kabisa kuweza kuvumiliana na mpenzi wako na ipo siku itakuja kujipa. Na hii video iliweza kuattract attention ya Dem wa Facebook ambaye kuna statement ambayo aliweza kuishia pale na kuonyesha kwamba kuna maneno ambayo hayaendi sawa kati yake na Oga Obinna. Na hii ni baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Mengi yamesemwa, wapo pamoja, wametengana, ati ndiposa hawajakuwa wakifanya kazi pamoja, hawajakuwa wakionana. Yani kumekuwa na sort of things ambazo zimesemwa pale, na nyingine ni za uongo, nyingine si za kweli. Saa kuna hii statement ambayo nataka vyema tuweze kuiangalia vyema kabisa, ambayo Dem wa Facebook aliweza kuiandika pale, na wacha nisome jinsi ambavyo Dem wa Facebook aliweza kutype pale. Alisema wahenga waliharibu eti old is gold. Anyway, wacha nivumilie kimbikimbi. Hapa Dem wa Facebook anasema kwamba wahenga waliweza kukosea sana waliposema kwamba old is gold, na hapa anazungumzia jinsi ambavyo wanadada wameweza kujitupa sana, hawataki kuchoka, wanaendea wababa ambao wako na mihela ama watu ambao wamewazidi kiumri kiuzaidi sana na ambao wanaprovidia badala ya yeye kuweza kujituma na boyfriend wa kwake. Ndiposa anasema kwamba wahenga waliharibu eti old is gold. Anyway, wacha nivumilie kimbikimbi. Anasema wacha avumilie kimbikimbi na ipo siku itajipa na wataweza kuomoka wote pamoja. Na wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo hii comment ya Dem wa Facebook iliweza kufanya watu wengine wakaweza kureact. Teddy Odida aliweza kureact kwenye hii comment ya Dem wa Facebook na kusema kimbikimbi ni wako tu Dem wa Facebook. And Karanja Jackson akasema we know you deserve less. Na ukiangalia vyema kabisa watu wameenda mbele na kuweza kumwambia pale kwamba ati kimbikimbi ndiye anamfaa pale, na hawajaenda mbele na kumtaja Oga Obinna. Na wacha tuweze kuona Jinsi ambavyo Wakenya kadha wa kadha waliweza kureact kwenye hii video kabla tuweze kuongelea zaidi. Wa kwanza alikuwa DJ Shiti ambaye alisema admin ukitaga huyu Gen Z ni grow na yeye together utalose nini? Na Africana Hedi akasema kuna demo ameona hii akakrik. Brian Mwendo, msichana hana ka pressure, anaweza fanya ukuwe comfortable uzame. Na Finance Steven anasema you all know she's lying. So wacha tuweze kurudi back to the comment of Ademu wa Facebook, na kulingana na hii comment ambayo Ademu wa Facebook aliweza kuishia pale, itafanya hasa Team Baby ama Team Obinna kuweza kutofurahia jinsi ambavyo Ademu wa Facebook ameweza kuamua kwamba hapa hivi atibeta avumilie kimbikimbi kwa sababu ipo siku itaweza kujipa na wataweza kufanikiwa wote pamoja na kuwa na maokoto. Na guys, what's your comment about hii story ya Demu wa Facebook kuweza kusema kwamba afadhali aweze kuvumilia kimbikimbi kwa sababu ipo siku moja itaweza kujipa? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell.